Wewe unataka simu ngapi? Wewe unahitaji simu ngapi? Ah, mbili au moja. Mimi nakuletea bonge la simu, mimi nakuletea mzaga mzago, bonge la simu. Si unajua? Mimi sasa hivi nakuletea, ngoja nitampata kolo. Nakuletea bonge la simu, yani sio kisimu ya kitoto. Ni simu ya kuendea huko milioni kwenda huko juu. Unachati unapeleka kwa mpaka unarudi pia. Ndio. Alafu ukihangaika hapo mimi nakuua.
Ngoja ngoja ngoja.
Nakuua, unajua sikia? Nitakuua wewe.
Ah, basi basi.
Mimi nitakuua.
Ah, usiniguwe, usiniguwe.
Toa simu. Toa simu.
Simu.
Toa simu. Toa simu.
Simu.
Ha. Mbona cover?
Natoka kununua kakava.
Unataka cover?
Simu iko nyumbani na chaji.
Usidanganye wewe, simu iko nyumbani.
Simu iko nyumbani na chaji. Nimetoka kanani kununua kava ili shilingi elfu.
Sasa tutembeje na cover mwana? Mimi na dili zangu, hebu toa hela kwanza. Toa hela.
Hela mimi sina baba.
Shilingi 100.
Hiyo imebaki chenji kwenye kadaradara. Natoka kununua kava.
Sasa simu iko wapi?
Iko nyumbani.
Twende kanipe simu. Twende kanipe simu. Twende nyumbani ukanipe simu. Au kama vipi kaniletee simu.
Nikakuchukulie nyumbani.
Kanichukulie simu. Ndio.
Haya baba, naenda kukuletea mzee wa kazi. Hakuna kashida.
Oya, ngoja kwanza. Wewe unaweza usirudi wewe.
Narudi baba. Mimi suko mimi sipendi ile kama ile unipiga pale.
Mimi nakuona ulivyo wewe.
Nusu duniani nusu ahera.
Twende tukachukue.
Twende wote.
Twende wote.
Haya. Hakuna kashida, twende mzee wa kazi, mzee wa kazi.
Kimbia mimi nakumaliza.
Mimi kwangu pale nitakimbiaje pale?
Wapi?
Pale, unaona pale.
Pale. Alipokaa yule.
Pale pale alipo kama Masai.
Yule Masai. Nani yule? Ndio nani?
Kale kamulinzi kangu.
Ndio nyumbani kwako pale?
Ndio pale kwenye geti jeusi lile.
Masai mlinzi wako?
Masai mlinzi wangu yule. Masai! Mlinzi wangu yule.
Oya. Unaona hapa mimi hawa Masai hawa.
Ngoja nimuite akuletee simu.
Yule si ana kisu yule.
Ana simu. Ana simu.
Hapo wana fimbo anapiga piga sana.
Fimbo anayo fimbo sile kashika.
Chana naye. Nitaondoka na cover.
Njoo basi ukachukua kasimu.
Wewe nenda naye tu, watanizingua sana. Anapandisha moli hao.
Sasa Mori, njoo uchukue simu yako bwana.
Yaani wewe ukikumuua kazi sana pandisha moli.
Hiyo mgeni.
Achana naye.
Hebu muulize vizuri kapata nini huyo?
We, rafiki. We rafiki.
Njoo uchukue kasimu wewe.
Wewe.
We, simu yako.
We, ili kwanza.
Kamata huyo. Simu yako.
Uko kwa wapi? Mimi nimefika muda bwana waniweka, alafu nimekaa hapa kama kuna njia panda hivi. Usiniweke basi.
Ara bali ya saizi.
Haya, poa. Wewe Masai vipi?
Bari. Salama tu habari.
Si nishakuitikia, unataka kuniibia au?
Hakuna Masai mwisi.
Sasa naona unazunguka zunguka tu.
Nakupa salamu tu nilikuwa nasalimia. Dada. Dada, samahani kidogo dada.
Vipi Masai?
Mimi nilitoka nimetoka kule, nilikuwa naelekea huku. Sasa hamna njia, sijapotea.
Ukapotea njia au?
Yaani njia sijapotea kabisa. Niko vizuri. Sema kidogo samahani. Kama unaweza kunisaidia, maana nilikuwa naulizia kuna mzee mmoja yuko hapa juu. Nilikuwa natafuta. Lakini kama naweza
Huyo mzee unamtafuta huku chini. Maana Masai sikuelewi.
hamna. Nilikuwa naulizia hiyo mzee. Kama naweza kanisindikiza nikapeleka pale kwa ile ng'ambo pale, naweza kanisaidia nikaipata hiyo mzee.
Mimi mwenyewe mgeni Masai.
Kweli?
Lakini dada, najua sisi Masai na mtu ya kuuza maziwa sana. Nauza maziwa, nauza hiyo ugolo wanaita ugolo ile tunauza, kuna ile tunauza viatu. Kwa hiyo Masai iko vizuri. Halafu hakuna hata masuala ya kuiba iba hivi. Na nini, yani Masai inaaminika kwa kila kitu dada.
Kwa nataka uniuzie dawa.
Mimi nakupa bure tu, wewe hakuna kuhusia wala nini.
Sasa hivi jamani.
Salama tu habari ya kwako. Kwa hiyo rada mimi nilikuwa na shida na hiyo kitu.
Kitu gani Masai, mbona jingatangata sikuelewi?
Ah, tatizo wewe usikilizi naona na hakuna, sio mwizi.
Wewe ndio maana kwamba utakuwa mwizi wewe sio bure.
Masai haiwezi kuwa mwizi.
Dada vipi? Mbona unalalamika?
Mimi hata simuelewi huyu Masai.
Mzee, habari yako?
Anangoja nini hapa?
Simuelewi, mimi niko hapa kuna mtu wangu namsubiri naona anachanganya.
Wewe unafanya nini hapa?
Ah, naongea nazungumza na hii rada hapo mara moja hivi.
Nenda kafanye kazi. Wewe unatakiwa getini unalinda huko.
Masai hakuna, mimi sio mrinzi. Mimi sio mrinzi, nimeambia dada mimi nafanya kazi kwanza, kuna biashara nafanya biashara kubwa sana.
Biashara ya ugoro toka bwana.
Sio ugolo, nausia ndugu zangu zile viatu.
Ah, kwenda bwana. Kavae nguo. Nenda kavae nguo.
Kwa nini?
Wewe vipi bwana wewe?
Mimi nausia ndugu zangu ile kiatu.
Eh.
Unaona ndugu zangu nabeba kiatu ile. Ndio nausa.
Kavae nguo. Niambie dadangu. Toka bwana. Wewe vipi unajua wake za watu wewe? Thamani yao.
Sasa mke ya mtu wewe una mambo gani wewe?
Wewe vipi? Niambie dadangu. Kalikuwa kanakwambia toka! Kavae nguo. Kavae nguo. Mjinga wewe. Kalikuwa kana kubuguzi. Ai ai ai. Eh? Eti dada. Njoo basi tusogee kwa hapa njoo. Njoo nikwambie kitu. Kalikuwa kanakwambiaje kale?
Ah, anahitaji pesa.
Kwani unaenda wapi?
Unajua Masai ya mjini.
Unaenda wapi?
Ah, mimi na mtu namsubiri.
Ah, ndio mimi. Unajua Mungu anaumba bwana. Mungu. Ah! Mungu anajua kuumba bwana. Yaani watu kama nyinyi nilikuwa naona kwenye magazeti. Leo live live nakaona. Unaitwa nani? Eh?
Naitwa Halima.
Alima. Alima Kadawa.
Wewe una nini? Kwa una degedege au?
Itakuwa degedege. Nahisi kama degedege linaanzaga hivi.
Kwani mwenzetu umeona nini? Mbona mshtua hivi?
Wewe wafikiri kwani wewe unafikiri ulivyo? Yaani kama ulivyo hivyo ulitakiwa uwe mbuga za wanyama kama Serengeti, uwe Mikumi pale. Umesema Halima?
Kumbe nyewe wale wale kina Masai.
Ah, we usinifananishe. Usinifananishe mimi na Kamasai.
Wewe mwenzio ni vile kavaa shuka tu umevaa nguo, wala hata hamna tofauti.
Ah ah. Mimi nina malengo mazuri tu. Nilipokuona hapa nikasema ngoja niende tupige hata selfie, kwani kuna kashida? Naomba selfie. Eh?
Hebu nenda bwana, wewe na wale wale kina Masai.
Ah, sikiliza dada. Jamani. Ngoja basi dada.
Hey, yo baby.
Eh.
Kwani? How? Allah. Are you good?
God.
Wewe. Nimekuweka sana.
Umeneka sana unakutana na vituko kama hivi.
Siku gani?
Amna mzee wangu. Vipi hali?
Eh?
Ah ah.
Afu mtu mzima kabisa.
Una nini? Njoo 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 njoo.
Hapana, yani
Umefanya nini kwa mpenzi wangu?
alitaka kuibiwa na Masai. Nikakatetea yule.
Ah.
Eh. Wewe ulitaka kuiba we, mwizi mkubwa eh.
Yaani wewe
Nani nataka kuiba?
uko kumwibia mwanamke wangu?
Si wewe Kamasai yako.
Hakuna bosi. Si umeona nilikuwa na ulinzi hapa, namaanisha ulinzi. Hii ndio imekuja hapa ikafukuza, ikasema hii ni mke yake, sijui nataka kutongoza.
Ah, ah, wewe unataka unakaribisha makaburi eh?
Sio makabuli, imesema kabisa nataka kutongoza.
Ah ah, unataka majeneza yapangane hapa?
Hey, yeah.
Tena bosi ungechelewa tu. Tayari kwa sababu ilikuwa imekaa hapa na chesesha kiuno hivi.
Uh-huh.
Na chesesha kiuno tu.
Ah ah.
Bali nimekaa ndani na rinda kidogo na.
Hey, baby. Come.
Bebe, afu watu wazima ovyo, mimi usi unaniweka tena barabarani maeneo kama haya.
Okay, I'm so sorry. I'm so sorry, honey.
Ah, unakaa uswahilini sana nawe.
Okay? No, I know, I got that.
Sasa mzee, hakuna hata 1000 ya maji.
Eh, bwana. Nini wewe?
Sasa rafiki wewe na wewe unajua kabisa ile mtoto kumbe hata wewe sio mke yako.
Kwani mimi nilikwambia mke wangu?
Sasa mbona imekuja hapa na fukusa toka toka rafiki kavae nguo.
Sasa wewe Masai na mademu wapi kwa wapi?
Mademu bana nakujaga kuchukua.
Masai yake ng'ombe bwana. Kale katoto mimi nilitaka niingize gia, wewe umeng'ang'anya pale unauza ugoro, unauza ugoro. Yule hai ugoro.
Sasa ile smina pesa sinapatia yenyewe. Mimi nitaka ile nitembese moto ile.